Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena kwenye GG Podcast, Maisha ni Hadithi. Jina langu naitwa Mohammed Ghassani. Leo kwenye Maisha ni Hadithi, mtazamaji na yule ambaye unafuatilia GG Podcast, kuna kisa ambacho ningependa tukizungumze pamoja baada ya kwamba kina marejeo yake. Marejeo yake ni mawili. Moja yamo katika mkasa wenyewe ulipotokea mwaka 2020 baada tu ya uchaguzi wa mwaka 2020 nchini Tanzania na visiwani Zanzibar mahsusi kabisa, ambako kuna watu kadhaa ambao walipotezewa maisha yao kwa maana ya kwamba waliuawa. Mimi niliandika, miongoni nilioandika, niliandika ushairi unaitwa Usiku wa Mashahidi. Sitosoma ushairi wote mzima kwa sababu ni mrefu kidogo. Ndani yake nimetaja majina ya watu 19 ambao waliuawa katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba. Lakini kwenye Mfalme Yuko Uchi ukurasa wa 62 mpaka 64 ndipo ulipo ushairi wa Usiku wa Mashahidi. Nitasoma beti tatu tu za mwisho mwisho kwa sababu ndizo ambazo hasa zinahusiana na mkasa wenyewe. Moja iliyopo katika ukurasa wa 63 inasema hivi: Abubakari Khabisi aliwania pandani, wakamrushia risasi mwili mwake maguuni, ikavunjika nafusi kwa kinyongo cha moyoni. Mwisho Ilahi mkwasi akamwita akamtwaa. Kuna kijana Saidi alikuwa Saateni, Kosale kutaradadi na wake mkokoteni, punde bure wakamhusudi kwa risasi ya kichwani, na kisha kwa yaokedi uongo wakamsingizia. Na wengi walioumizwa kwa wingi uhayawani, machafu waliotenzwa ya Nuni na Firauni, hakika yanaumiza ya choma mwetu nyoyoni, na bado yaendelezwa kuwahujumu raia. Rabbi, wewe ni hakimu ya haki yako mizani, waujua udhalimu ulotendwa visiwani, nasi ndiyo madhulumu, twaja kwako ya Manani, pitisha yako hukumu uonayo inafaa. Hizi ni beti chache katika Mfalme Yuko Uchi, katika ushairi Usiku wa Mashahidi. Mkasa ambao tunaozungumzia hasa katika hadithi, katika Maisha ni Hadithi, sehemu hii ya leo tunazungumzia ni mkasa wa kijana Said Salum Suleiman, kijana ambaye aliuawa baada ya uchaguzi. Kwa hakika tukio lake hata halihusiana na uchaguzi kabisa. Aliuawa katika eneo la Saateni wakati akiwa na mkokoteni wa punda wakichota mchanga, na mpaka sasa tunazungumza miaka mitatu baadaye, familia mpaka leo inalilia haki ya mtoto wao, angalau kuambiwa nini kinaendelea kwa muuaji, kwa mkosaji ambaye alihusika, ambaye alitambuliwa na ambaye ilisemekana kwamba kuna wakati alikuwa mikononi mwa vyombo vya dola. Hatujui kama mpaka leo bado yuko mikononi mwa vyombo vya dola, lakini ala kuli hali familia mpaka leo inajiuliza kwamba haki ya mtoto wetu iko wapi? Nimezungumza na familia yenyewe, nimezungumza na mama yake Bi Habiba, na hii ndiyo sehemu ya hadithi yetu leo, Maisha ni Hadithi.
Naam baba.
Mama, na kuendelea kukupa pole kwa mtihani ambao uliwapateni kwa kuondokewa na kijana wako. Mwenyezi Mungu azidi kuwapeni subira na mwenzetu Mwenyezi Mungu amrahamu.
Haya.
Nataka kujua kutoka kwako kwamba siku za pita, leo hii tunapozungumza ni karibuni miaka mitatu sasa ishakwenda. Hisia zako ni zipi mama, kuondokewa na mtoto wako katika hali ambayo kaondoka?
Mie ndo ni kama ni mama wa marehemu Saidi Salum Suleiman.
Naam.
Na baba yake yupo, lakini baba yake kidogo anaumwa, ni mtu presha, halafu tena kidogo hasikii kwa mitihani kidogo iliyotufika. Maana yake huyo Saidi si wa kwanza kufikwa ni maafa kama hayo. Mimi ni mtoto wangu wa pili, mmoja alichomwa kisu, anaitwa Omari Salum Suleiman. Na huyo wa pili anaitwa Saidi Salum Suleiman.
Inna lillahi.
Sasa imekuwa mimi mama mtu kidogo najikaza kushinda baba mtu. Ye kazidi kunyong'onyea, kazidi kupogojoka.
Maskini.
Naam.
Maskini. Maskini. Na Saidi alikuwa ni mtoto wa aina gani mama? Ukitaka kumwelezea mwanao Saidi alikuwa ni mtoto wa aina gani?
Mtoto mpole, mtoto machachari, mtoto mchapakazi, alikuwa mtu aina gani Said?
Saidi ni mtu maarufu sana. Kwanza ni mtu mchapakazi, halafu ni mtu aliyokuwa anachakarika sana, halafu ni mtu wa mazoezi. Ilikuwa ni mtu aliyokuwa yeye aliyokuwa manake akisikia huko mama yako huku, mimi jina langu naitwa Habiba Nasor Said, akisikia tu mama yako anatukanwa kule, basi alikuwa anakuja mbio, hata kama pana watu 20 basi atakaa kitako wapigane nao wale watu ili awaondoshe wote, kwa sababu mie nipate pale nyumbani nikae uzuri. Alikuwa hakubali kwa si wake kuteswa, alikuwa hakubali, na ni mtu aliyekuwa alikuwa akianza kufanya kazi ya kuchota mchanga zamani toka mdogo humu majumbani na wenzake, alafu akakaa akaenda zake Kinazini, hapo pana sehemu panaitwa Kinazini, ndo pana soko hasa siku hizi. Mwenyewe akawa anauza uza mbatata, abeba magunia mbatata yakiletwa, ana pale pana watu wanaweka vitu vyao, yeye anaambiwa na wale watu tulindie vitu vyetu hivi, analala pa mawili watatu. Kwa kusema kweli ni mtu aliyokuwa ni mtu alikuwa anatajikana kwa kusema, nafikiri Unguja hii yeye na wenzake kama wawili watatu, ilikuwa ni mtu aliyekuwa ilikuwa ni mtu hachagui kazi kwa kusema kweli. Kwa kusema kweli baba, ni mambo ya Mwenyezi Mungu na kashajalia na hao watu wamepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa hichi kitendo wakifanye, na sie tuliokuwa tuko hali ya duni wakatuzidisha.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pole mama, pole pole pole. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Mwenyezi Mungu mama ni hakimu wa mahakimu, Allah ni hakimu wa mahakimu. Na
Wakatuzidisha matungu, manake hii ni mara ya pili imekufikwa ni mitihani mikubwa kama hii kwa kusema kweli, lakini ni mstahamilivu.
naam,
Imekuwa yule baba mtu hajiwezi kama mimi mama mtu, lakini tutasema ndio Mwenyezi Mungu ashavyoandika.
naam,
Siku iliyotokea mauti ya Saidi, mimi nilikuwa sipo, nilikuwa niko mazikoni kwa ami yake mmoja, alikuwa anaitwa Abu Hamis Bakari, mtu wa Pemba Ngogoni, alikuwa mwakilishi wa jimbo la Ngogoni, ambao marehemu Saidi na Abu Hamisi Bakari na baba yake ni watoto mkubwa na mdogo. Sasa niko mazikoni kule, kuna baba yake mdogo mmoja akapigiwa simu na akapiga simu mama nani kaka yake, akasema mwiteni Bimanga, ni shangazi yake marehemu Saidi. Akaitwa, akamwita siri, akamwambia njoo nyumbani, kumetokea kitu kidogo, lakini mwiteni na Bi Habiba, mimi ndo Bi Habiba, tuondoke naye. Tukaondoka, tukasema tukamwone Kizuka, akasema saizi time ishakuwa kubwa, tuondoke tu tuje zetu nyumbani. Tukaja zetu nyumbani, baba mtu alikuwa Kwereke kule anamzika yule mdogo wake, na yeye akachukuliwa hivyo hivyo akaja zake hapa nyumbani. Kwa kusema kweli, siku ile maiti hatujampata, tukampata siku ya pili asubuhi.
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu azidi kuwapeni subira na nguvu, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kulipa katika kila hali.
Amen.
Kama si katika maisha haya mafupi ya dunia, basi kuna maisha ya milele ya akhera ambayo ndio ya kudumu na malipo yake hayakosei Allah jalla jalali.
Amen.
Mama, kama kwa mfano wampata mtu ambaye kahusika na mauaji ya mwanao, utamwambiaje?
Mimi nikimpata wakati kahusika na mauaji ya mwanangu, kwa kusema kweli, la kusema sijalijua hivi sasa, lakini Allah ndiye anaolijua.
Naam,
Na kama mfano kuna sheria hapa Zanzibar, basi na yeye mimi nataka na yeye auliwe. Kama kuzinachukuliwa sheria hizo, basi na yeye nataka auliwe, lakini Zanzibar hakuna sheria hiyo, kama ukiua na wewe mtu auliwe.
naam. Na unaiambiaje? Manake wewe ni mama na watoto wako na familia yako, na yeye pia huyo alioua ni kiumbe ambaye ana wazee wake na familia yake pia. Unaiambiaje familia ya hao waliohusika?
Familia wanaohusika kwa upande wa huyo muuaji, Sina la kuambia isipokuwa tu kwa sababu kama wao ni binadamu na wanajua kama hichi kitendo walichokitenda mtoto wetu si cha uhalali, basi wangalitutafuta familia ya marehemu, wakasema tunataka tukawaone, ingawa watakuja kwa oga, lakini ikatafutwa wale watu waliokuwa kidogo ni wale kama watu wa serikali vile, wakasema twendeni tukawape, mkatupeleke kwao marehemu tukawape mkono wa pole.
Naam,
Lakini hata hilo naona hawakulifanya, familia ya muuaji hawakulifanya suala hilo.
Na upande wa serikali, ingawa tayari ameshanambia Nasor kwamba mpaka leo hamjawahi kusikia mtu yeyote kutoka mamlaka ya misitu ambao ndio ambao walinzi wa huo mchanga, ambao wanasema kwamba ndio kisa cha mauaji ya kutokezea mauaji hayo, wala vikosi vya SMZ wala upande wote. Lakini nataka kujua tu, pengine Nasor hajui, pengine serikali imeshawatafuta ninyi wazee ikawaambieni kwamba ikazungumza ninyi kuhusu jaala iliyotokezea mtoto wenu.
Haijatutafuta kwa sababu si hapa hatu wageni. Kuna huyo babake Saidi ni mtu kakaa hapa wapata mwaka sijui ya mia ngapi, ingawa yeye mwenyewe hajafika, lakini kaja toka ni mtoto wapata kama Saidi, anaendesha gari mpaka kashakuwa mkubwa, kashaoa, tushazaa. Serikali ya hapa Zanzibar hapana mtu mmoja aliyekuwa hatujui sie, lakini haijatutafuta na sifikirii kama kuna sheria ya kuwa mtu kashapitikiwa ni kama hilo wakatutafuta sie, hawatujui kwa kusema kweli, hawatutambui. Hasa hivi tulivyokuwa tunahusu Pemba ndio kabisa hawatutaki.
La haula wala quwwata illa billah. Mama, nazidi kuombea subira, kuombeeni subira na mzee wetu hapo. Mwenyezi Mungu ampe subira, ampe na nguvu na mitihani ambayo anakumbana. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anawapeni mitihani, anatupa mitihani kwa ajili ya kututakasa na kutukaribisha kwake, na twazidi kumwombea mwenzetu Said, Mwenyezi Mungu azidi kumrahamu, ampe malipo ya shahidi, kauawa katika hali ya kudhulumiwa nafsi yake, na ampe malipo ya shahidi, na inshallah Mwenyezi Mungu na nyinyi apeni subira na nguvu.
Amina.
Asante sana mama, asante. Asante.
Haya baba, asante na.
Asante. Hii ndiyo hadithi ya alivyo familia ya kijana Said Salum Suleiman ambaye aliuawa takribani miaka 3 iliyopita nyuma nyumbani visiwani Zanzibar, inavyozungumza kupitia ulimi wa mama yake mzazi Bi Habiba Nasor Said, ambaye haya ndiyo ambayo amenieleza hapa katika GG Podcast, nami nikasema tuzungumze, tuchangie na nyinyi kile ambacho amekisema. Pengine kuna watu ambao watasikia hadithi hii wataguswa, na pengine ndani yake kuna wahusika, mamlaka, pengine familia ya mtu ambaye anashukiwa na mauaji, watu ambao wana kauli katika nchi, wakaweza wakaiona familia hii wakazungumza nayo angalau kwa neno la busara na hekima. Maana ninavyofikiria mimi ni kwamba wazee hawa na ndugu zao wanakufa kila siku kidogo kidogo wanapokumbuka jinsi mtoto wao alivyoondoshwa duniani, na kwamba kama alivyosema huyu mama, kumbe si mtoto wake wa mwanzo kuondolewa kidhuluma namna hii. Mtoto wake mwingine kabla ya hapo aliuawa kwa kuchomwa kisu. Kwa hakika ni dhuluma ambayo imekumba familia hii, na ni hadithi ambayo hakika inapaswa kupata kila sikio la kuisikiliza, na kama alivyosema Shaban Robert katika kitabu chake cha Kusadikika, ni jicho gani ambalo haliwezi kumwaga machozi kwa huzuni kama hii? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.